Ibada yetu ya Jumapili ni ibada ya kuwatundika maadui zetu wote.
Amen.
Wa mwezi wa 8.
Amen.
Na ibada hiyo itakuwa ni ibada ya kugusa msalaba wa Kristo.
Amen.
Na kuwatundika maadui zetu wote.
Amen.
Wangapi wamechoshwa na maadui zao kwenye maisha yao?
Amina.
Nauliza, wangapi wamechoshwa na maadui kwenye maisha yao?
Amen.
Wamekuchosha hawajakuchosha?
Wametuchosha.
Ibada hiyo itakuwa na mambo mawili.
Amen.
Ya kwanza ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8.
Amen.
Na tutachovya mguu kwenye mafuta ya kiagano.
Amen.
Kwa ajili ya kuingia katika msimu mpya.
Yes.
Wa mwezi mpya, mwezi wa 8.
Amen.
Baada ya kugusa msalaba, kila mtu atachovya miguu yake kwenye nini? Mafuta maalumu ya kiagano.
Amen.
Uko tayari ama hauko tayari?
Tuko tayari.
Nasema uko tayari ama hauko tayari?
Tuko tayari.
Na ibada zetu zitakuwa mbili kama ilivyo kawaida.
Amen.
Tofauti tu ambayo itakayotokea ni kwamba ibada zetu za Jumapili zitakuwa ni za mapema sana.
Yes. Amen.
Mimi saa 2 nimeshasimama madhabahuni.
Yes.
Saa 2 ninasikiliza ndoto za watu.
Amen.
Na ibada saa 6 kamili juu ya alama ibada imemalizika.
Amina.
Saa 12 ibada inaanza.
Yes.
Saa 2 mimi nimepanda madhabahuni kusikiliza ndoto za watu.
Amen. Amen.
Na baada ya kusikiliza na kuzitatua papo kwa papo, tunaingia kwenye ibada moja kwa moja saa 6 Juu ya alama.
Yes. Ndio. Amen.
Ibada imefanya nini?
Imeisha.
Imefanyaje?
Imeisha.